Nauliza kwa nini katika miji yetu wanaoitwa mahizbi ni Ansari Sunna na sio masufi na mapote mengine? Nimeeleza hapa usufi. Unajua katika jarhi wa taadil mtu anaweza akawa ana sifa mbili au tatu, moja sifa nyepesi, nyingine ya kati na kati, nyingine nzito. Watu wa jarhi wanampa ile nzito ile, sawa. Pengine huyu ni mudallis, lakini pia anasahau sana, lakini ni kadhab. Sisi tunasema ni kadhab, hiyo itamtosha, itamweka kwenye daraja ile inayostahiki zaidi. Umenielewa? Sasa nikasema huyu mathalan ni hizbi kwa kuwa ni mtu wa vyama, lakini kafir. Tutosha kwa hizbi kafir, kwa kuwa ni Mkristo au nani, kafir, mpagani. Haina haja kusema hizbi, sema tu kafir. Mtu mubtadi, sufi, kuburi, mpe wasifu wake wa sufi baada ya kusema hizbi. Sawa? Kwa ndio maana mara nyingi majamaa wa jamaa Ansar Sunna na wengineo watu hapa jina la uhizbi kwa wale wanaostahiki kwenye uhizbia wao, ambao kuna mambo mengi yanatofautiana, na kubwa zaidi ni mahali pa kurudi kwa wanawazuoni, msimamo wao dhidi ya wanawazuoni waliosimama katika haki na msimamo wao dhidi ya wanawazuoni wa batil. Hii ni moja katika sababu za msingi, au sababu mbili za msingi. Utaona wao dhidi ya wanawazuoni waliosimama katika haki ni maadui, na wanawatetea wanawazuoni wa batil. Wachilia mbali mambo ya wala dhaif, yani mambo ya kupendana kwa sababu ya jumuiya na taasisi na kuchukiana kwa sababu hizo, uadui na nini. Haya mambo tumeishi nayo sisi, sio kwamba tuliambiwa, ni mambo yalikuwepo na tulikuwa tuishi nayo, na sijui kama wameyaacha mpaka sasa. Vita kwa sababu ya taasisi na taasisi, hakuna kitu kingine. Hawa wasema watatia sunna na watatia sunna, lakini vita baina yao kwa sababu ya taasisi zao ni mambo tuliishi nayo tukayaona na kuyashuhudia, na mengine watu wakaingilia kuyasuluhisha. Sababu ni taasisi zao, ndio hizbi wenyewe. Huo ndio hizbi wenyewe, hakuna kitu kingine. Kwa watu walioishi Arusha, Kilimanjaro, baina wale jamaa wa Ansar Sunna wa Majengo na wale Kandahari, wanayajua haya, wanayajua. Mfano tu kama huo kwamba hawa watu wa Kandahari hawa wale Kilombero, hawa watu wa Majengo, ule mgawanyiko wao sababu ni nini? Hakuna sababu yote, zile taasisi zao ndio ule uhizbia tunaozungumza pale. Sasa tukisema basi tuwe tuungane, lakini nyoyo zao zinatokota kwamba hawako pamoja. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta dhalika biannahum qaumun la yaqilun. Sawa. Sasa sisi hatuwazulii katika hilo, Mkaona kwamba tuwazulie uongo, ni mambo yapo tuliishi nayo, ilikuwa namna hiyo, na sisi tuliyakemea, lakini wao hakutaka kuyasikia hivyo. Wakawa wamesimama kiuadui zaidi kuipiga vita dawa salafia, wakiachilia mbali haya mambo ya kuwatusi wanawazuoni.